A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo tukiwa katika sehemu ya 20 ya somo letu hili. Leo vile vile tupo katika mwendelezo wa kuifahamu sakna au sukun, namna gani inafanya kazi katika maneno. Katika darasa iliyotangulia tulisoma wau sakna, wau ambayo imetiwa sakna ikiwa imetanguliwa na herufi yenye fatha, namna gani inasomwa. Ama leo tutaangalia tena wau hiyo hiyo yenye kuwa na sakna, lakini hivi sasa ni wau yenye sakna ambayo imetanguliwa na dhamma, imetanguliwa na herufi ambayo imetiwa dhamma. Nataka mfahamu kwamba wau sakna inapokuja baada ya herufi yenye kuwa na dhamma, basi hii wau sakna inahamia katika hukumu ya madda. Bimaana inatakiwa unapokuwa unasoma wau sakna katika hali hii inatakiwa uvute. Tuliona kule kwamba ikija alifun yenye sakna kabla ya herufi yenye fatha, tukasema alifu ile inakuwa inavutwa, na vile vile inapokuja wau yenye sakna baada ya herufi yenye dhamma inakuwa wau inavutwa. Namna gani nasoma ni hivi, nitasoma hapa kisha baadaye utapewa kazi. Nitaanza kusoma maneno herufi ya mwanzo au neno la mwanzo mpaka tulipoishia, tuone namna gani wasoma. Tunaanza hapo mwanzo. U, unaona, yani wau hapo kuna alifu yenye dhamma inapokuwa ni u, kisha ikaja na wau yenye kuwa na sakna. Katika hali hii wau yenye sakna inakuwa ni mada, ni sehemu ya kuvuta. Kwa unasoma u, kijana nyingine bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, dhu, ru, zu, su, shu, su, dhu, tu, dhu, u, ghu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, u, yu. Namna hiyo. Hivyo ndivyo inavyosomwa wau yenye sakna ambayo imetanguliwa, yani herufi ya mwanzo imeanza na herufi yenye kuwa na dhamma, kisha baada hapo ikapata wau yenye sakna. Maana wau inakuwa inahesabika hapo ni herufi ya madda. Hivyo unatakiwa kuisoma hiyo herufi yenye dhamma usome kwa kuivuta kama nilivyosoma mimi. Baada ya hapo sasa kazi yako ni kusoma haya maneno hapa mbele ambayo imekujia, yasome kwa ufasaha. Ni maneno ambayo yamekusanya wau yenye kuwa na sakna ambayo imetanguliwa na herufi yenye kuwa na dhamma. Soma kwa uzuri na jitahidi uvute sana. Yaani unaposoma vuta sana ili upate mazoezi ya kuvuta. Japokuwa kuna hukumu, kuna harakati maalum, kuna hukumu maalum idadi ya kuvuta, lakini hii inshallah kuja kusoma baadaye. Nachotaka hivi sasa ufanye mazoezi namna ya kuvuta hizi herufi ambazo zimetanguliwa na au zilizokuja na dhamma kisha ikafuatia wao yenye kuwa na sakna. Kwa hiyo soma kwa fasaha maneno hayo mwanzo mpaka mwisho, kisha baada ya kuona unasoma vizuri, rekodi voice yako uitume katika group lako ili usahihishwe na mwalimu wako. Ama kwa wale ambao hawapo katika magrupu ya WhatsApp, cha kufanya wanajua ni kunitumia voice zao katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ili niweze kuwasahihisha. Na vile vile nakumbusha kwa wale ambao ndio kwanza wamepata darasa hii na wanataka kupata mwanzo wa masomo haya, basi wanatakiwa warejee katika channel yangu ya YouTube ya Soud Luheta ili waweze kupata darasa kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Ukiingia huko ikiwa ni mara yako ya mwanzo, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili inapoingia darasa mpya yoyote uwe wa mwanzo kukufikia. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.